Klabu ya Simba inahusishwa kuinasa saini ya beki wa kimataifa wa Mauritania Hadim Diawi anayehudumu katika nafasi ya beki wa kushoto. Taarifa za ndani ya klabu ya Simba zinaeleza kuwa Diawi ndiye ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ameondoka klabuni hapo. Na beki wa kimataifa wa Kameruni Che Fonda Malone anatarajiwa siku ya kesho kusafiri kuelekea nchini Algeria kwa ajili ya kwenda kukamilisha taratibu za kujiunga na klabu ya USM Alger. Nyota huyo ambaye amebakisha kandarasi ya mwaka mmoja, endapo dili lake litakamilika, klabu ya Simba inatarajiwa kufanya biashara na klabu ya USM Alger kwa ajili ya usajili wa beki huyo wa kimataifa wa Kameruni. Na kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Kibu Dennis, mara baada ya kutoonekana kwenye mazoezi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, taarifa zinaeleza kuwa nyota huyo kwa sasa yupo nchini Marekani kwenye moja ya klabu anafanya majaribio, huku kukiwa na dili la kwenda kujiunga na moja ya klabu ya huko nchini Algeria. Na tukimalizia hapo hapo katika klabu ya Simba, Lassine Kouma kiungo kutoka katika klabu ya Stade Malien anatajwa kujiunga na klabu ya Simba kwenye dirisha hili kubwa, huku kukiwa na taarifa zikitaja nyota huyo yupo kwenye rada za vilabu mbalimbali barani Afrika na nje ya bara la Afrika. Hii ni Wasomi Media, usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Wasomi Media, maisha ni habari.